Labda baada ya jana kumaliza sasa msimu rasmi, mipango yenu na maandalizi yenu kuelekea katika mchezo wenu dhidi ya Coastal Union, mchezo ambao unaamua nani anarudi na kombe ama kombe linakwenda wapi, Tanga ama linarejea Dar es Salaam.
Yes, sijaelewa sana, nilikuwa nasoma comment.
Kuja Bumbuli huko serious. Okay, labda maandalizi ya Yanga sasa. Leo mnaondoka rasmi Dar es Salaam kuelekea kule Arusha kwa ajili ya mchezo wa FA finali dhidi ya Coastal Union. Na mchezo huu utaamua kombe liende Dar es Salaam Jangwani ama liende Mkwakwani kule Tanga.
Ya, maandalizi yetu yako vizuri. Nadhani kikosi kiko imara. Tuna siku moja tu ya kufanya mazoezi kwenye mji wa Arusha, kwenye uwanja wa Sheikh Amri Abeid, ile feeling the pitch, na sisi tutakuwa wa kwanza kwa mujibu wa kanuni. Alafu baadaye tutawaachia Coastal Union na wao waweze kuchezea ule uwanja, ingawa wenzetu waliuchezea pia kwenye mchezo wa nusu finali. Kwa hiyo maandalizi yako vizuri, kikosi kiko vizuri, hatuna majeruhi. Tunakwenda na wachezaji wote kwa sababu kuna kombe kule na kuna medali ambazo watu tukipata ushindi watazivaa, lakini hata tukiwa washindi wa pili nadhani kuna medali, ingawa hatuplani kuwa washindi wa pili na wala hatuna wazo la kuwa washindi wa pili wa michuano hii. So far mwalimu alifanya rotation ya kikosi jana ili kutoa nafasi kwa wachezaji wengine pia kuwa na match fitness, lakini pia wengine kupumzika, na kama ambavyo mmeona tumemaliza ligi tukiwa unbeaten, na lengo sasa tumalize msimu tukiwa unbeaten, kwa sababu katika michuano yote ambayo tumecheza Tanzania bara kuanzia ngao ya jamii mpaka ligi na FA hatujapoteza mchezo. Kwa hiyo lengo letu linabaki kwamba sasa tuendeleze rekodi ya kutokupoteza mchezo, na tusipopoteza mchezo maana yake ni kwamba tunakwenda kutoa kombe la FA. Kwa hiyo hiyo ndo target ambayo ipo mbele yetu, na tunaamini vijana wetu wanaelewa hilo na wako tayari kuwapa rekodi hiyo wananchi.
Story za Mayele kutakwa na Kaizer Chiefs tumeona mtandaoni zimekuwa story kubwa sana. Labda wewe kama afisa habari uzungumzie sakata hilo. Je, kuna ukweli wote wa Kaizer Chiefs kuleta barua kwenu Young African?
Nafikiri zimeanza kwa sababu ya kuzima ripoti nzuri ambazo wengi wameibuka wameamka nazo za kwamba Yanga wamemaliza ligi akiwa unbeaten. Kwa sisi hatuwezi kuwa tunajibu hivyo, lakini tunasema kwamba mwanamke mzuri ndo ambaye wavulana wengi wanampigia miruzi, wana nini wana nini. Mwisho wa siku yote hudhihirika pale mtu ambapo anapeleka mahali nyumbani na kukubaliwa, si ndio? Kwanza mwanamke mwenyewe mrembo akubali, na baadaye familia ikubali, kubaliana na mahali, alafu ndipo tunatangaza harusi. Sasa huwezi kutangaza harusi wakati kwenye nyumba hakuja pelekwa mahari, hakuja pelekwa posa wala barua ya uchumba. Kwa hiyo tunajua hizi ni taarifa tu ambazo zimeibuka kwa sababu wanataka kuzima story ya Yanga kuwa, na sisi ndo mamasta wa kupindua habari pia. Watu wasisahau kwamba mimi naitwa Hassan Bumbuli, nimekaa kwenye tasnia ya habari kwa miaka 24 sasa hivi. Kwa hiyo spinning nazijua vizuri sana kuliko ambavyo wanafikiria. Ndio maana nimekuwa sijajibu simu zote za waandishi wa habari na waliokuja Jangwani wote sijawazungumza juu ya hicho walichokuwa wanakifikiria.
Sawa, umezungumza kuhusiana na wachezaji wote kuungana na timu kwenda kule Arusha. Vipi kwa wale ambao wamesajiliwa hivi karibuni, hususan Lazarus Kambuli, wananchi watarajia kumuona huko Arusha?
Nimezungumzia wachezaji wote ambao wamesajiliwa kwenye kikosi cha Yanga, ambao wapo kwenye system na wako eligible kuichezea Yanga. Kambole bado hajasajiliwa. Unajua usajili una step nyingi. Usajili kwanza unaanzia kwenye hizo tetesi mnazozisema, unakuja kwenye mazungumzo ya timu kwa timu au timu na mchezaji, anakuja kwenye signing. Kwa hiyo Kambole amesaini kuichezea Yanga, lakini bado hajasajiliwa. Ili asajiliwe maana yake dirisha la usajili inabidi lifunguliwe. Dirisha la usajili linafunguliwa kesho tarehe 1. Ndio dirisha la usajili linafunguliwa tarehe 1 kwa mujibu wa kalenda, si mmeiona? Kwa hiyo likifunguliwa dirisha la usajili ndipo unaweza kumsajili mchezaji. Kwa sasa hivi yeye amesaini kuichezea klabu ya Yanga kandarasi ya miaka 2. Kwa sisi hapa tunasema tunaondoka na wachezaji wote waliosajiliwa katika kuichezea Yanga msimu wa 2021-22. Kambole yupo kwao amepumzika, na wengine ambao wamekwisha saini mkataba na Yanga wapo makwao bado, Na tunataraji wataanza kuingia nchini pamoja na wenzao watakapokuwa wanarejea, kwa sababu baada ya kesho wachezaji wengi wanakwenda makwao kupumzika. Tunakuwa na likizo ambayo itakuwa ni ya muda fulani hivi kama siku 10 15, wachezaji wakapumzika majumbani. Baada ya hapo wataanza kurejea kwa ajili ya kuanza pre-season. Sasa pale ndipo ambapo na hao wengine mtawaona, wengine tutakuja kuwapokea airport hapa na nyinyi waandishi mtakuja. Najua siku anakuja fulani hapa mtajaa wote. Na siku pia anakuja fulani mwingine mtajaa wote hapa.
Fulani nani?
Kwa hiyo hiyo itakuwa hivyo. Kwa hiyo sasa hivi hatutarajii kwamba tuambie sijui nani yuko wapi, hapana. Sisi tunakwenda na wachezaji wetu ambao wako eligible kucheza, ndio maana nimesema kwamba kuna medali kule wataenda kuvalishwa na nini na nini.
Kile kilichotokea Jumapili iliyopita ambapo dai ilikuwa green and yellow, labda wananchi watarajie kinaweza kutokea Jumapili hii, ikitokea mkapata kombe hilo.
Hatuja plani kuwa hivyo. Matukio kama yale unafanya mara moja tu. Huwezi ukawa unafanya kila siku. Unafanya mara moja inatosha. Kwa hiyo kama wananchi watakuja kutupokea, watakuja kutupokea wao, lakini haitakuwa katika ukubwa ule ambao tunataka au ukubwa ule ambao tuliufanya siku ile. Hakutakuwa na paredi ile kubwa ambayo tumefanya siku ile. Sana sana tutakuja na kombe letu, kama itatulazimu basi tutakwenda mpaka Jangwani, makao makuu pale, kwa sababu wachezaji wamekwisha waona, wamekwisha wasalimia mashabiki, yani hakutakuwa na kitu kipya zaidi ya kile ambacho yani itakuwa inajirudia ile tulioifanya. Kwa hiyo hatuna plani ya kufanya ijirudie, ili tusije wengine wakakosa kabisa cha kufanya.
Msimu uliopita mlipoteza kwenye fainali hii ya FA kule Kigoma, na kama unakumbuka mlipoteza dhidi ya Simba Sport Club. Mmejipangaje sasa kile ambacho kilitokea kule Kigoma kisitokee Arusha ambapo pia mlipoteza katika fainali?
Ukiangalia pia msimu uliopita tulipoteza taji la ligi kuu. Umeona? Kwa hiyo hatufikirii kwamba yale ya msimu uliopita yanaweza yaka reflect msimu huu. Ndio maana makosa ya msimu uliopita yalianza kurekebishwa tangu tunaanza usajili. Tukaanza kurekebisha maeneo yaliyokuwa na shida ili yaliyotokea msimu uliopita yasijitokee. Kwa hiyo kwa kuwa hayakujitokeza kwa kukosa ngao ya jamii ambayo walicheza wale ndugu wawili, tulianza kurekebisha kwenye ngao ya jamii, tumerekebisha kwenye ligi, na haya maana yake hatutarajii yatokee kwenye finali ya FA.
Hassan, umezungumzia kuvalishwa medali kwa wachezaji. Pengine kuna wale ambao hawafahamu, mliachana na Saido katikati ya msimu kwa maana ya kumaliza mkataba wake kwenye zile medali za timu hususan kwenye ligi kuu. Ipo medali yake au kwa sababu alimaliza mkataba katikati ya msimu basi hana ambacho atakipata?
Nishalisema mara nyingi sana na nishawaambia watu kwamba huyu ni mchezaji kati ya wachezaji 30 wa Yanga. Heshima zote ambazo wanapata wachezaji kwenye ubingwa anapaswa kuzipata. Kwa medali yake ya ubingwa ipo, na ikitokea kuna medali ya ushindi tena wa FA kule au hata ya mshindi wa pili ipo, na zote atakabidhiwa kwa heshima zote. Tulisema hawezi kucheza kwa sababu mkataba umeisha, hawezi kucheza timu akiwa hana mkataba. Umeelewa? Na hatuwezi kumpa mkataba wa wiki mbili kwa sababu yule ni mchezaji mkubwa na Yanga ni klabu kubwa. Tushavuka mambo ya kupeana mikataba ya wiki mbili. Kwa kuwa tulishindwana tukakubaliana kwamba kila mtu atachukua 50 zake, lakini yale yote yanayostahili heshima kwa Saido yote anayapata.
Kumbuli, kwa kumalizia, jana kulikuwa kuna mjadala mkubwa baada ya mechi yenu kutamatika. Mpole na Mayele ilikuwa ni vita ya kipekee siku ya jana. Hali ya Mayele ilikuja huko kambini. Je, alikuwa frustrated kama ambavyo watu walikuwa wakizungumza mtandaoni?
Hapana, alikuwa kawaida, hakuwa na shida yoyote. Yule ni mchezaji professional anajua. Hata msimu uliopita kule kwao hakuwa mfungaji bora. Mechi ya mwisho iliamua, jamaa alifunga goli la mwisho na la mwisho tena alifunga kwa penalty, mshambuliaji wa TP Mazembe. Kwa hiyo ikasababisha yeye abakie na magoli yake 13, yule bwana akawa na magoli 14. Kwa hiyo si jambo jipya kwa mfungaji kuna nini. Alikuwa kawaida, sema wazushi sasa, wenye chuki sasa. Na kuna watu wana chuki kwa sababu tu aliwafunga. Kuna watu wana chuki kwa sababu Mayele ni maarufu kuliko wao. Kuna watu wana chuki kwa sababu Mayele ana staili bora ya kushangilia kuliko zingine zote zilizowahi kutokea hapa Tanzania. Mayele kawa mkubwa kuliko walivyokuwa wanatarajia. Hizo chuki tu watu wanaamua kuzusha hiki kuzusha hiki. Mayele yupo kawaida na alikuwa anajua. Kwanza ilikuwa ni malengo ya timu, alafu baadaye malengo yake binafsi. Malengo yake binafsi hayajatimia, lakini hatukumleta hapa kwa ajili ya kutimiza malengo yake binafsi. Tulimleta hapa kwa ajili ya kutimiza malengo ya timu. Ndio maana ametimiza malengo ya timu na yuko very happy.
Kwetu sisi ni mfungaji bora, amefunga magoli 8 kwenye mechi za kirafiki, amefunga magoli 2 kwenye Azam Sports Federation Cup. Hopefully kesho anaweza akaongeza la 3 na la 4 pengine. Alafu amefunga magoli 16 kwenye ligi, amefunga magoli 4 yamekataliwa kwenye ligi. Kwa hiyo ni mtu ambaye sisi kwetu amefanya kila kitu ambacho tulikuwa tunahitaji afanye. Kwa hiyo hatuna deni naye, na wala wanayanga wasibabaishwe huko mtaani kwamba sijui alikuwa hivi, alikuwa very okay. Nimeongea naye mpaka karibu saa 6 usiku, tulikuwa tuna chat. Sasa bana, kwanza nimeona hapa nitafutie namba ya Mpole nimpongeze. Nikamwambia ukimpigia tu simu inaweza ikawa heshima, lakini watu hawawezi kuelewa. Mposti kabisa. Maana watu wanajua una kinyongo sijui nini na nini na nini. Mshahara anaopata Mayele ni mkubwa ambao pengine ni zaidi hata ya hiyo zawadi ya kiatu cha dhahabu yenyewe ambayo ile token anayopewa. Kwa hiyo nikamwambia mpongeze, ndo football duniani. Sadio Mane alikuwa anafukuzana na Mo Salah, wako timu moja. Sasa pale wangekuwa watu sio professional, maana yake huyu anamnyima pasi, huyu asifunge ili afunge yeye ili awe mfungaji bora. Lakini umeona dakika za mwisho Mo Salah anatoa pande kwa Sadio Mane anafunga, Sadio Mane anakwenda kuwa mfungaji bora.
Shukrani sana.
Asante.